Ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya Agano Jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Kwa pamoja sala ya zaka. Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile, na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa, hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Ee Mungu Baba Mwenyezi, wewe ulisema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Na tena ulisema, usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Ee Mungu Baba Mwenyezi, ninakushukuru kwa neema unazonijalia katika maisha yangu. Ninakuomba kwa njia ya mwanao Yesu Kristo na kwa maombezi ya Bikira Maria, uipokee zaka yangu kupitia matoleo haya ya zaka na sala zangu kwako. Ninakuomba unijalie baraka zako na unitimizie nia zangu kadiri ya upendo wako. Unilinde ili niendelee kutimiza amri zako na amri za kanisa lako takatifu. Ninaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Mbegu shambani mwao, wala mafuriko yoyote yasitokee, wala nzige na wadudu waharibifu wasiingie katika mashamba yao, na mifugo yao iongezeke. Kwa maombezi ya Mtakatifu Bonaventura, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu somo wao, wakinge na mawaidho yote ya Shetani, ujalie wadumu kukupenda na kutumikia kwa furaha, amani na moyo wa ukarimu. Mwisho wa maisha yao hapa duniani wao ufikie uzima wa milele mbinguni. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mtume basi aweze kujitambulisha, basi tuweze kufahamu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Leo kabla ya matangazo, naomba niwakumbushe kitu kimoja. Kuna wale ambao wanakuja na magari afu wanayaacha wazi. Sasa leo tumekuta magari kadhaa yako wazi na wameacha vitu vya thamani ndani. Kwa hiyo tunaomba sana, ukija na gari yako funga kioo, funga gari yako vizuri. Usiache gari wazi wala usiache vioo wazi. Tumsifu Yesu Kristo. Leo Dominika ya tano ya mwaka A wa Kanisa, pia ni Dominika ya kwanza ya zaka kiparokia. Dominika ijayo ni Dominika ya sita ya mwaka A wa Kanisa. Tunawakumbusha wale ambao hawajaweza kutoa zaka bado katika Dominika hizi mbili, basi wanaweza wakaendelea kutoa Dominika zinazofuata katika mwezi huu. Lakini kila mmoja basi ajitahidi kuweza kutoa zaka. Dominika mbili hizi za mwanzo kawaida ni Dominika rasmi za kutoa zaka kiparokia. Lakini basi kama kwa namna moja au nyingine hujafanikiwa, bado kuna Dominika zinafuata katika mwezi huu, zitumie kutoa shukrani yako ya zaka. Tunazishukuru jumuiya zilizofanya usafi jana na ambazo zimesimamia misa za leo. Mungu awabariki sana. Jumuiya za zaka Dominika ijayo ni kama ifuatavyo. Misa ya kwanza Mtakatifu Cecilia, misa ya pili Mtakatifu Fulgence wa Ruspe na Mtakatifu Yohana wa Rieti. Misa ya tatu Mtakatifu Ezekiel Moreno na misa ya nne ni Mtakatifu Hana mama wa Bikira Maria. Jumuiya zote hizi wafike Jumamosi saa 9 alasiri kwa ajili ya usafi. Matoleo ya Dominika iliyopita, jumla ya matoleo yote katika misa zote ilikuwa ni shilingi 7,434,550. Tunawashukuru sana wote ambao walitoa na Mungu awabariki. Matoleo ya shukrani kwa Mungu wiki hii ni kama ifuatavyo. Jumuiya ya Mtakatifu Lucia walikuwa na misa ya somo wao, msomo wa jumuiya yao alikuwa shilingi 100,000. WAWATA parokia walikuwa na misa ya shukrani Dominika iliyopita, wanamshukuru Mungu kwa shilingi 1,000,000. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kuongeza mwaka mwingine wa kuzaliwa.
Vipi, mnataka